Inaonekana kama vile DANZAK amefall in love kwa TZ sweetheart Le Madam Wema Sepetu. Stories zikawa nyingi sana na wengine walikuwa wanapigia mstari hapo hapo ndo kwenye hizo kutengeneza attention, kwenye kutengeneza kiki na kila kitu. Since unasema wewe kiki sio kitu ambacho unafagilia. So ilikuwa ni love ya ukweli, like mko deep in love, ndio maana mambo yakabidi yaende vile alivyoenda.
Unajua hii story ilitengenezwa na watu ambao hata sijawahi kukutana nao, siwajui, hatujawahi kufanya hata interview. And then ikaenda. Months later mimi nikakutana na Madam Wema. Tulipokutana tuka click, tuka connect, on a very friendly level, and ikabaki pale. We were very friendly, tukawa tuna communicate a lot, tuna exchange ideas a lot, and hatujawahi kuitumia ile nafasi kama kiki. Hatujawahi kufanya tukio sababu kama ningeona kwamba hii ndio opportunity ningeenda nayo, ningeishi nayo, tukasukuma. But I don't believe in that. Kwa mimi, anytime you see me with Wema, tume link up, tume catch up, we're having a drink or
Lakini zile clip naonekana mnajiachia, mna have fun na nini.
that's normal. I mean, tunatoka, we meet out, we have a good time. Why not? Lakini at no point of time unaona DANZAK anaenda anaishi nayo kiki tunaenda nayo tufanye. I don't believe in that.
Kulikuwa kuna relationship ilikuwa inaendelea? Cause wengine wanapigia mstari kama vile Whozu amekupokonya Wema.
Hiyo story nimeisikia hapa hapa nilipokuja juzi na jana tu. And still sijaipata officially from Wema, and we talk, we communicate. So I think kama ni ukweli nilikuwa ameniambia, na kama sio kweli, yeah, we're very close.
Ah, ni mwanao kiasi hicho.
So I think it's an online thing. Ila kama ni kiki, I hope Whozu wataachia ngoma kali, alisituangushe. Ngoma iwe kubwa kuliko kiki. Ila kama ni kweli basi nitawa bless sana, I'll be very happy kwa sababu unajua relationship ni watu wawili. You don't know what they have and what they've been through au wana connect kiasi gani. So inawezekana ikawa something amazing. I'll be very happy.
Tangu umefika umeonana naye?
So haukuwahi kuwa na mahusiano na Wema at all?
No, not really.
Oh yeah.
Kidogo tu.
Tume connect, yeah.
Uhusiano wenu ni kwenye nini exactly?
Unajua kuna chemistry fulani tu, unaweza kukutana na mtu mkalink, mka connect.
Oh yeah.
Siku mbili tatu.
And we connected.
Mwanaume na mwanamke?
Kwa nini siku mbili tatu?
Mwanaume na mwanamke?
Yeah, hata mwanaume na mwanamke unaweza ukawa mna ushikaji, and I think tuko kwenye hiyo level ya ushikaji. Mimi Wema sija hata kumtongoza. And we've spent time, we've done things, we've been to places.
Oh really?
Amenisaidia mawazo, tumesaidiana mawazo, tumefanya hata show zake. Haijawahi kutokea hata siku moja tukatoka out of track, yeah.
Ukamtongoza? Oh yeah.